Yesu unipe.
Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunao fursa nyingine njema tena leo tunapoendelea kutafakari maombi kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Kwanza ufunuo wa neno la Mungu kuhusu wazaliwa wa kwanza, alafu na maombi. Na anayekuletea neno la Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo. Kwa wale wanaotaka kuwasiliana nami kwa njia ya maombi, kwa njia ya ushauri, lakini pia kwa njia ya sadaka zao kwa ajili ya vipindi hivi ili viweze kurushwa, watatumia namba mbili, moja ya Vodacom na nyingine ya Airtel. Vodacom ni 0768 211 785, alafu na Airtel 0692 893 294. Narudia tena, Vodacom 0768 211 785, Airtel 0692 893 294, kama zinavyoonekana kwenye screen. Kwanza tuombe. Baba, tunakushukuru tena tunapopatana mimi na mwenzangu huyu kutafakari neno hili na kuomba. Na siku ya leo ningetamani Bwana Yesu uongozi wa Roho wako Mtakatifu katika kuweza kufafanua kwa undani kuhusu maombi kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Roho Mtakatifu wa Mungu unayetusaidia wakati wote, ninaomba utusamehe, ninaomba ututakase, ninaomba utuoshe. Maombi yetu yapate kibali mbele za Mungu kwa utukufu wa jina la Yesu, amen. Wapendwa wana wa Mungu, nimekuwa nikifafanua kwa habari ya wazaliwa wa kwanza na umuhimu wake katika ulimwengu wa roho. Labda niseme hivi, wazaliwa wa kwanza wana vita na shetani ana uwezo wa kujua na kukisia kilichofichwa ndani ya uzao wa tumbo. Nimesema shetani anaweza akajua kwamba hii mimba imebeba kusudi. Kwenye kile kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa sita, Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Kwa hiyo nataka uone huyu nyoka alijuaje katika mimba mamilioni ya wanawake wajawazito duniani, alijuaje kwamba huyu mwanamke ndio ana mtoto ambaye amebeba kusudi? Unaona, ndio maana nimesema shetani ana uwezo wa kujua mimba ya mtu kwamba huyu mtoto anakuja huku duniani ataniletea shida. Unaona, na hapo ndio inapaswa sasa kufanya maombi kwa ajili ya watoto. Ndio maana nikasema mwanzoni, utaomba kwa ajili ya mtoto kabla hajazaliwa, kabla hata mimba haijatungwa. Utaomba kwa ajili ya mtoto akiwa tumboni, utaomba kwa ajili ya mtoto akishazaliwa. Utaendelea kuomba, utamwombea mama mjamzito aliye na huyo mtoto, utamwombea mke wako, utaombea maisha ya mke wako, kwa sababu kupitia yeye atatokea Yesu. Utamwombea Mariamu, kwa sababu kutokea yeye atatokea Yesu. Kwa hiyo nataka kusisitiza maombi kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Kuna kiwiliwili tunachokiona, lakini pia kuna wajibu tunaotakiwa kuuombea. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza 20 na 21. Mathayo sura ya kwanza 20 na 21. Watoto sio kiwiliwili tu, lakini ni lile kusudi ambalo Mungu ameliweka. Mathayo 1:20 na 21. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, Nao utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Huo ni wajibu. Kwa hiyo watoto, kila mtoto ana wajibu. Kwa hiyo tunamwombea mtoto kiwiliwili chake kilindwe, kiwe na afya, lakini ule wajibu ambao Mungu ameukusudia huyu mtoto afanye, basi tuombee huo wajibu. Unaona, mara nyingi tunawaangalia watoto kana kwamba wataanzisha mambo yao wao wenyewe, yani watajijua tu, yani watakuwa afu na mambo yatatokea tu. Kwa watoto wanaishi maisha magumu sana, kwa sababu hatupati muda wa kuwaombea yale mambo ambayo Mungu ameyaweka. Kuna utajiri mkubwa Mungu ameweka ndani ya watoto, na ule utajiri hatutaupata mpaka tuombe. Unaona, mpaka tuombe. Kwa hiyo sio maana tunajua sana kulalamika, huyu mtoto, huyu mtoto, lakini kuomba hatuombi. Kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza, Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 4 mpaka wa 10, Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa nilikuwa nakujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii, nimekuweka kuwa nabii. Baba yake Yeremia alikuwa hajui, mama yake Yeremia labda alikuwa anakisia kisia kwa sababu ile mimba ilikuwemo ndani, alikuwa anapata maono mengi yanayomhusu Mungu. Unaona? Kwa hiyo sisi tunajua sasa hivi, sisi tunajua. Kwa hiyo ni lazima tumnyang'anye shetani kila kitu alichokinyang'anya kwa wazaliwa wa kwanza. Nimesema mwanzoni kwamba shetani anapowafuatilia wazaliwa wa kwanza, lengo lake ni kuteka nyara utakatifu wa Mungu. Kwa hiyo duniani hapa ule utakatifu shetani ameufungia jela. Utakatifu ambao umekuja, kila mzaliwa wa kwanza anayekuja duniani anakuja na utakatifu wa Mungu. Sasa shetani anawamuai mzaliwa wa kwanza, anamfungia jela ili ule utakatifu wa Mungu usionekane ukifanya kazi duniani. Mzaliwa wa kwanza anapokuja duniani anakuwa amebeba nguvu za Mungu. Shetani anapomwahi mzaliwa wa kwanza anamfungia jela. Nguvu za Mungu zinafungwa jela. Limbuko la Mungu linafungwa jela. Ukuu wa Mungu unafungwa jela. Uwezo wa Mungu unafungwa jela. Kwa mzaliwa wa kwanza akishikwa inakuwa okay. Huwa mara nyingi nasema hivi, mzaliwa wa kwanza anawakilisha vidole vitano. Hivi vidole vitano. Kwa vidole vitano hivi, mzaliwa wa kwanza wa kiume, mzaliwa wa kwanza wa kike. Kwa hiyo vidole 10. Sasa ngoja niseme kitu cha kusikitisha ambacho kimekuwa kinaniumiza sana na nimekuwa nikimuomba Mungu usiku na mchana. Mzaliwa wa kwanza wa kwetu, wa dada yangu mimi, mzaliwa wa kwanza alikuwa mwanamke, mzaliwa wa pili alikuwa mwanaume. Kwa hiyo huyu mzaliwa wa kwanza wa kike, yeye naye ni mzaliwa wa kwanza mbele za Mungu. Mzaliwa wa kwanza wa kiume, yani mzaliwa wa pili ambaye ni wa kiume, naye ni mzaliwa wa kwanza. Sasa hawa wote wawili walipitia changamoto kubwa sana. Walikuwa na fursa nzuri sana, lakini wakapitia changamoto kubwa sana. Na katika zile changamoto, kwanza wao wawili walikuwa wanagombana sana, walikuwa hawapatani. Huyo mzaliwa wa kwanza dada na mzaliwa wa kwanza kaka walikuwa hawapatani kabisa. Walikuwa katika ugomvi wa muda mrefu, na wazazi walijaribu kuwapatanisha, haikuwezekana. Lakini pia mzaliwa wa kwanza dada akawa hana time na Mungu, ana imani lakini hana time na Mungu. Na huyu mzaliwa wa kwanza kaka alikuwa na imani lakini alikuwa hana time na Mungu. Kwa hiyo walikuwa na changamoto zao ambazo singependa kuzisema kwa sababu wana watoto, na mimi ni mdogo wao ambaye nimekuja kuelewa baadaye kwamba walikuwa na changamoto kama hizo. Sasa hizo changamoto katika maombi yangu wakati namuomba Mungu akanionyesha mlango wa mbele umevunjika, mlango wa nyuma wa nyumba yetu. Mimi nang'ang'ana kuuzuia ule mlango wa nyuma, lakini mlango wa mbele umebomolewa kabisa. Sasa nilipokuwa namuuliza Roho Mtakatifu, kimwili ile milango haijabomoka, iko vizuri, lakini kwenye ulimwengu wa roho kila najiona niko ndani ya hiyo nyumba ya kwetu, lakini mlango wa mbele umebomoka, kuko wazi. Mlango wa nyuma ambao sasa kumbe ni mimi, maana mimi ni mzaliwa wa mwisho, kwa hiyo mimi ndio nimeushikilia ule mlango wa mwisho na uzuia kwamba watu wasiweze kupita kupitia huo mlango na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa Roho wa Mungu akaniambia kwamba huo mlango wa mbele ambao umevunjika manake ni Ibilisi sasa na ufalme wa giza unaingia kupitia huyo dada yako mzaliwa wa kwanza na huyo kaka yako. Unaona? Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ikabidi niingie kwenye toba ya kumwomba Mungu kwa habari ya huo mlango wa kwanza, lakini pia nikaja kugundua kwamba ulikuwa ni kuto kujua kwa wazazi wangu kwa habari ya asili ya uzao. Okay, huyo kakaangu wa kwanza, huyo dadangu wa kwanza ninasikia alikuwa na akili sana za darasani sana, na wanasema alikuwa anawasumbua sana yani wanafunzi wenzake darasani, kwa sababu akiwepo lazima aongoze. Na lakini huyo kakaangu mzaliwa ambaye naye nasema wa kwanza, naye pia alikuwa vizuri, alikuwa rubani wa ndege, alikuwa rubani wa ndege na aliwahi kuwa mkuu wa marubani duniani. Naongelea au ni wazaliwa wa kwanza. Lakini huyu wa kwanza dada yangu alikuwa anakwenda sana kwa waganga wa kienyeji, na huyu wa pili naye alikuwa anaenda sana kwa waganga wa kienyeji. Ni taarifa ambazo mimi nazifahamu. Kwa hiyo sasa mzaliwa wa kwanza anapoenda sana kwa waganga wa kienyeji, maanake vile vipawa vyote ambavyo Mungu alikuwa ameviweka kwake, ina maana vimeenda kwa waganga wa kienyeji. Na huyu wa pili pia alipokuwa anaenda kwa waganga wa kienyeji, naye vile vile vipawa vyake vimeenda kwa waganga wa kienyeji. Sitaki kuingia ndani sana huko, lakini nataka nikuonyeshe tu kwamba hao ndio wazaliwa wa kwanza. Walikuwa wanaenda kimwili, lakini hawajui utajiri ama nyota walizo nazo. Walikuwa na nyota nyingi sana. Kwa hata shetani alipokuwa anatafuta kumuua Yesu, Herode wakati anatafuta kumuua Yesu, sio Herode kwa ridhaa yake, ni shetani alikuwa anataka kumuua Yesu, lakini kwa kumtumia Herode. Kwa sasa na alikuwa anataka kuua nini? Hakuwa anaua kile kiwiliwili katoto kachanga, hapana. Yule mtoto alikuwa ni kama kikapu, alikuwa ni kama mfuko uliobeba vipawa vingi, na shetani alitaka kuviwahi kuvichukua. Aliposhindwa kumuua katika utoto wake, akaamua sasa, ngoja nimfuate wakati wa kufunga kwake, wakati huduma yake inaanza. Akamfuata akasema, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Lengo akasema, ukinisujudia nitakupa mali zote za ulimwengu. Yesu, ukinisujudia. Sasa kusujudu manake ni kukabidhi ulivyo navyo. Ndio shetani alichokuwa anakitaka. Kusujudu ni yani, nikisema kwamba twende tukamsujudie Mungu, maana yake utakapoondoka nyumbani kwako, ondoka na vyeti vyako vya shule, kadi zako za benki, nenda na kila kitu ambacho umekihifadhi kwa ajili yako, nenda na hati za nyumba. Ndio kusujudu. Unaenda unazimwaga miguuni kwa Mungu, ndio kusujudu. Kusujudu ni kukabidhi hatima yako mikononi mwa huyo unayemsujudia. Ndio tafsiri ya kusujudu. Watu wengi hawaelewi kuabudu manake nini. Kuabudu ni kukabidhi, kujikabidhi kwa Mungu, ndio kumwabudu, mkabidhi yeye. Unaona? Kwa hiyo ndio kusujudu. Kwa hiyo na wazaliwa wa kwanza, sasa kuna kukabidhi vitu vinavyoshikika kimwili na kuna kukabidhi yani kukabidhi moyo wako, kukabidhi uhai wako. Unakumbuka Esau alichomwambia Yakobo? Akamwambia, uzaliwa wa kwanza wa nini mimi? Nipe chakula. Hapo alikuwa ameshakabidhi, ameachilia haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo nataka uone hayo mazingira. Kwa hiyo wazaliwa wa kwanza tunatakiwa tuwaombee kwenye hayo malango matano. Lango la kwanza ni utakatifu. Kwa hiyo kama yani unaona wadogo zake, yani kwa mfano kama sisi sasa ambao ni wadogo kwa hao kaka zangu wengi sana wakawa hawampi Mungu kipaumbele, kwa sababu wazaliwa wa kwanza hawajampa Mungu kipaumbele, hawa wa chini hawawezi kumpa Mungu kipaumbele. Ndio shida, na watu wengi hawaelewi hiyo. Kwa mzaliwa wa kwanza akikamatwa anasababisha madhara kwa wadogo zake, na hawa kakaangu na dadangu walisababisha madhara makubwa sana, na ni madhara ambayo yalikuwa ni makubwa. Na kwa hiyo baadaye, kwa sababu sasa huyu mzaliwa wa kwanza, okay, mzaliwa wa kwanza dadangu, na kasoro nyingine ambayo ilionekana, aliolewa mara tatu, aliolewa mara tatu. Ehe. Na hizo mara mbili aliolewa na waganga wa kienyeji. Huyo ndio mzaliwa wa kwanza. Kwa sababu ya kwenda sana kwa waganga, akajikuta anaolewa na waganga wa kienyeji. Na naongelea maisha yangu mimi. Ninapoongea mambo ya uzaliwa wa kwanza, siongei kutokana na nadharia, ninaongea kutokana na uzoefu na experience. Na kwa sababu hiyo baba yangu akaacha neno, akasema, kwa sababu umenidhalilisha, hutakaa unione nikifa.
Na sitakuruhusu uangalie mwili wangu nikifa, umeniaibisha. Mzaliwa wa pili ambaye ni kakaangu pia, naye akaachana na mke wa ndoa akaenda kuoa kwenye ndoa nyingine. Alafu alipoenda kuoa mwanamke mwingine akaingia kwenye ushirikina, akawa anaenda sana kwa waganga. Na mpaka siku moja nilikuta daftari moja alipofariki, nikakuta daftari lenye mwandiko wake, anaandika mambo ya kujifunza mambo ya uganga. Kwa hiyo nikakuta kule kwenye nani, kwenye daftari kuna mganga alikuwa anamfundisha mambo ya uganga. Kwa hiyo nataka uelewe hiyo, hao ni wazaliwa wa kwanza. Unaona? Kwa hiyo sasa na huyu mzaliwa, kwa hiyo mzaliwa wa kwanza dadangu alikuwa na ndoa ya kwanza ikavunjika, ndoa ya pili ikavunjika ambayo aliolewa na mganga wa kienyeji, na ndoa ya tatu akaolewa na mganga wa kienyeji mwingine. Kwa hiyo nataka uelewe kama mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ina maana utakatifu wa kwetu ulienda kwa waganga, ukuu wa kwetu ulienda kwa waganga, nguvu za kwetu zilienda. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza anapoolewa na mganga wa kienyeji, ina maana vipawa vyote alivyokuwa amekabidhiwa vimeenda kwa waganga wa kienyeji. Ndio maana ni very dangerous kwa wazaliwa wa kwanza kukosea maisha. Ehe. Haya, huyo kakaangu naye akaenda akaoa kwenye boma hilo ambalo alienda kuoa, anajua mwenyewe jinsi alivyooa. Lakini ninachotaka kusema, baba yangu akaja akasema tena sentensi nyingine kwa huyo mzaliwa wa pili ambaye ni kakaangu. Akamwambia, kwa sababu umeacha mke wako, umeniumiza, umenihuzunisha sana. Mimi sijawahi kuachana na mke wangu, wala babu yenu hajawahi kuachana na mke wake. Nyinyi hii tabia ya kuachana kwenye ndoa mmeitoa wapi? Kwa hiyo akamwambia hivi, hutakaa unione uso wangu ukiondoka hapa. Na kweli babangu alikuja akafariki. Huyo kakaangu ambaye ni mzaliwa wa kwanza alikuwa rubani wa ndege za Afrika Mashariki, hakuweza kumuona baba. Kila akitafuta namna ya kufika alishindwa. Mama yangu naye hivyo. Lakini baba yangu, kitu ambacho kaka zangu sikuambia na ndugu zangu, kabla baba yangu hajafariki aliniita usiku ambao ndio alikuwa anaenda kufariki, aliniita akamwambia, mama, naomba unipatie asali pamoja na maini. Mama akasema asali hatuna, ila maini yapo. Basi akamwambia niandalie, akamwandalia. Akaambia basi kwa sababu asali hamna, naomba niandalie na miwa, nikatikatie miwa. Akammenyea miwa, akamwekea kwenye visosa viwili. Akachukua uma akachoma kwenye uma, kwenye maini. Alafu akaniita mimi akasema, Christian njoo ukae hapa. Nikakaa. Akachoma uma akaniwekea mdomoni. Akasema maisha yako yawe malaini kama haya maini. Alafu akachoma mua akanipa mdomoni. Akasema na yawe matamu kama asali. Akasema hivyo, akasema hivyo. Baadaye akasema malizia hivyo vilivyobaki. Yeye hakula hata kimoja. Alafu baadaye akasema baraka zangu zote na kuachia wewe. Alafu akaondoka. Kwa sasa ngoja nikueleze hicho kitu ninachokueleza. Ndugu zangu wote tuliozaliwa nao 9 wamefariki duniani, na walikuwa wanafariki chini ya miaka 50. Alafu na baba na mama wameondoka, kwa hiyo nikabaki mwenyewe. Sasa mimi ndio niliyeshuhudia kumzika baba yangu katika watoto 10. Mimi ni wa 10 kuzaliwa. Mimi ndio niliyeshuhudia kuzikwa kwa babangu. Mimi ndio niliyeshuhudia kuzikwa kwa mamangu. Wakati mamangu anafariki, kaka yangu alikuwepo, huyo kaka yangu mkubwa huyo wa pili alikuwepo, akakataa kwenda kumzika mama. Kwa hiyo nachotaka kueleza, huyo ni mzaliwa wa kwanza. Sasa maumivu ya wazaliwa wa kwanza, wazazi wangu wameondoka wakiwa na maumivu kwenye matarajio ya wazaliwa wa kwanza. Huwezi kuelewa hicho kitu ninachokueleza, lakini ninachotaka kusema, mimi Christian ninamwamini Yesu, ninaamini maombi kwa namna ambayo ninaamini maombi kuliko pumzi yangu, ninaamini maombi kuliko kitu chochote, kwamba maombi yanaweza kufanya muujiza kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo wazaliwa wa kwanza waliopo, natakiwa ufanye kitendo cha imani. Nakupa haya maarifa na hizi mbinu. Utaandaa sadaka ya kwanza inayowakilisha neno utakatifu, kwamba huyu mzaliwa wangu wa kwanza ni mtakatifu, awe anavuta bangi, awe ni mlevi, awe ni malaya, awe ni mwizi, awe ni chochote, utasema huyu ni utakatifu wa Mungu alionipa kupitia mzaliwa wa kwanza. Huyu ni nguvu, huyu ni uwezo, huyu ni ukuu, huyu ni limbuko. Utaweka hizo sadaka. Alafu utaingia kwenye maombi. Lakini kama una kitu chochote unachotaka kumnunulia kama zawadi, Utakichukua hicho kitu, utakinunua, utakiweka, afu juu yake utaweka hizo sadaka. Utaanza kumwomba Mungu. Sadaka utaenda kukabidhi madhabahuni. Hicho kitu utamkabidhi huyo mtoto. Unanisikia kabisa nasema sadaka utapeleka madhabahuni. Sijasema sadaka utaniletea mimi, kwa sababu kuna watu wengine unawaelekeza vitu wanasema, ah, mtumishi, mimi mahali pa kupeleka sijui, na kuletea hizi sadaka. Nenda kapeleke sadaka. Kama ni kanisa Katoliki, peleka kwa hiyo sadaka. Unachokifanya ni kunitii mimi ama kuitii sauti ya Mungu inayokuja kwako. Wewe tii ninachokuambia. Peleka hiyo sadaka kwenye madhabahu, kama ni ya Katoliki, kama ni ya Pentekosti, kama mchungaji wako ni mwizi, ni mzinzi, ni mlevi, mpelekee. Yaani sio mpelekee yeye, peleka kwenye hiyo madhabahu anayohudumia yeye. Hana alipeleka sadaka kwa Eli, pamoja na kwamba Mungu alikuwa ameshaanza kumkataa Eli na watoto wake kwamba wasitumike mbele zake. Hana bado alipeleka sadaka kule kwenye hiyo madhabahu. Na wewe pia peleka kwenye hiyo madhabahu yako. Usiniletee hizo sadaka wala usinitumie hizo sadaka zinazohusu wazaliwa wa kwanza. Mimi nimekupa tu neno, alafu nenda katumie madhabahu ya kanisa lako. Na kama unataka kunisapoti, nisapoti mimi na kipindi hiki kwa namna ya hiyo ya tofauti, isiwe na mahusiano na hiyo sadaka. Kwa hiyo sadaka utaipeleka madhabahuni, utasema Mungu Baba, ninaleta uzao wangu huu kwa njia ya hizi sadaka. Mimi ninaomba nione kwa mtoto wangu utakatifu wako, nione ukuu wako, nione nguvu zako, nione na vitu vyote hivyo vitano ambavyo nimekueleza. Tunahitaji kuomba kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza, ili Mungu Baba atuondoe kwenye mateso haya, atuondoe kwenye shida hii. Kama Mungu hajakata tamaa na sisi, hakukata tamaa na Adam mzaliwa wa kwanza bustanini, sisi tusikate tamaa na watoto tulio nao. Kama Mungu Baba amevumilia miaka yote hii, wanadamu wanafanya dhambi, wanafanya hivi, naomba na sisi tuvumilie. Mungu atupe ndani yetu uvumilivu, lakini uvumilivu huu ni kwa njia ya maombi. Kwa hiyo utakaposhika ile sadaka ya kwanza inayohusu utakatifu wa Mungu, kuna mistari mingi kwenye Biblia inahusu utakatifu wa Mungu. Lile neno utakatifu ndani yake limebeba utukufu na uzuri. Lile neno utakatifu, yani unaposema huyu mtoto wangu ni utakatifu wa Mungu, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 28, Kutoka 28, Kutoka 28 anasema ule mstari wa pili, nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Mavazi matakatifu. Kwa hiyo kuna neno mavazi Haruni alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwa kina Musa. Kwa kina Musa Haruni alikuwa wa kwanza, wa pili Miriam, wa tatu Musa. Kwa hiyo Haruni Mungu alimweka kuwa kuhani kwa sababu yeye ni mzaliwa wa kwanza. Yesu ni kuhani, ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo wazaliwa wa kwanza wote ni makuhani. Na makuhani tafsiri yao ni ibada, ni kuabudu. Wao ndio waendesha ibada, wanatakiwa waendeshe ibada wazaliwa wa kwanza. Kwa sasa Mungu anasema, anamwambia Musa, anasema nawe utamfanyia Haruni ndugu yako ama kaka yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Kwa hiyo tunaposema mzaliwa wa kwanza anabeba utakatifu wa Mungu, ndani ya neno utakatifu kuna neno utukufu, kuna neno uzuri. Kwa hiyo wazaliwa wa kwanza sasa pale kwenye bahasha, ndio maana mwanzoni nilisema bahasha tatu utaweka kwa ajili ya utakatifu, alafu bahasha mbili utaweka kwa ajili ya ukuu, bahasha mbili uweza, bahasha mbili nguvu, bahasha mbili limbuko. Alafu unaomba. Na maombi haya, ngoja nikwambie, omba kwa muda mrefu. Sadaka ya namna hiyo usiipeleke haraka kanisani. Endelea kuomba, endelea kuombea mzaliwa wa kwanza, endelea kuomba. Lakini na wewe kama ni mzaliwa wa kwanza na wazazi wako hawapo, utajiombea mwenyewe. Utajiombea mwenyewe kwa niaba ya wazazi wako. Utamwambia Mungu Baba, ninakuja mbele zako, nimejua kwamba mimi ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo utaombea hivyo vipawa. Mungu Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya watu wako wote hawa, kwa maneno yote haya na kwa ufunuo wote huu. Roho Mtakatifu, wewe hauchoki tukikuomba, na wewe unatusaidia sana kuomba kwetu. Na wewe Mungu Baba hauwezi kuchoka kusikiliza maombi ya watu wako wanayoyaomba kutoka kwenye ahadi ambazo wewe Mungu Baba mwenyewe umetupa. Ninakuja kwako tena na watoto wako hawa.
Mimi mwenyewe pia nikiombea kwa ajili ya wale wazaliwa wa kwanza wa familia yetu, ninakuja na hawa wote pia. Ndani ya yule dada yangu, Mungu Baba, uliweka utakatifu wako, ukuu wako, nguvu zako, uwezo wako na limbuko lako. Na kwa huyu kaka yangu mwingine mzaliwa wa pili, nako pia uliweka hivyo hivyo. Uliweka utakatifu wako, ukuu wako, nguvu zako, uwezo wako pamoja na limbuko. Ninakuja mbele zako pamoja na watu hawa. Tunaomba utusamehe Bwana kwa uzembe, kwa sababu ya kupoteza zile funguo ambazo ulikuwa umetupa, kama Adamu alivyopoteza zile funguo za bustani ya Eden. Nami nakuja mbele zako sasa pamoja na watoto wako hawa, tutakapokuwa tunaomba yale maombi kwa ajili ya uzaliwa wa kiume, kuombea zile siku 7 na kuombea zile siku 14, lakini pia na wale wazaliwa wa kike kuombea zile siku 14 na zile siku 66 na zile siku 33 za wavulana. Mungu Baba, ninakuja kwako katika jina la damu ya Yesu. Umesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni hizo sadaka, maarifa ni haya mafunuo. Ninaomba Baba ukathibitishe kwa watu wako. Watu wengi wamekata tamaa mahali kote nako kwenda, wanasema wazaliwa wao wa kwanza hawazingatii, hawako serious madarasani. Nami nakuja kwako Bwana nikiomba ile uwema wako Bwana, fadhili zako na ile damu ya Yesu uliyomwaga msalabani iweze kutusaidia Bwana katika kuomba kwetu. Naomba utusaidie hayo yote kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, nipende kusisitiza tena kwamba kama unataka kuwasiliana na mimi basi utatumia hizo namba zinazoonekana kwenye screen, lakini pia nikuombe uendelee kuchangia huduma hii na utusaidie pia kusubscribe. Unahitaji kusubscribe ili tuweze kupata watu wengi kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Mungu ninayemwabudu, ninayemtumikia, kwa jina la Yesu akubariki sana. Amen.